Viongozi wamefika hapa na furaha sana kuona viongozi wako hapa, mashabiki wote. Nadhani wenye uchovu wa safari sitaongea mengi isipokuwa tuombeane dua inshallah, tutakutana uwanjani tukafanye kazi, sababu maneno huwa ni mengi na huwa sio na faida, lakini tukutane kazini inshallah, na sisi wote tu pamoja. Kama kawaida tunasema Yanga kila siku ni timu ya wananchi, na nashukuru sana kuona mmeniamini, kunipa confidence ya kunichukua kama mwanenu, na nadhani sitawaangusha inshallah.
Saidi, umejiandaaje kwa ushindani ndani ya klabu ya Yanga?
Ewa.
Umejiandaaje kiushindani? Umejiandaaje kiushindani ndani ya klabu ya Yanga, Saido?
Na kama kawaida mimi ni mchezaji, lazima nijiandae, na nadhani huwa sipendi kuongea sana, huwa napenda kufanya kazi yangu, alafu watu ndio ambao watakanijaji.
Wakati huu ukiwa Burundi ulikuwa unaangalia mechi za ligi ya Tanzania. Timu yako umeionaje na unafikiri kuna kitu gani unakuja kukiongeza kwenye timu?
Nadhani mpaka sasa wanafanya vizuri, kwa sababu nadhani mpaka sasa tuko kileleni, tuko wa kwanza, na nadhani inshallah nitakuja kuongeza ile experience yangu kidogo, ili niwe na wenzangu tuone kama tunaweza tukafanya kitu kizuri zaidi inshallah.
Haya, hapo chama. Tusikilizane. Nataka leo tuiombee dua timu yetu na tumuombee dua Saidi Mwamba Ntibazonkiza, nyota ing'ae. Sawa sawa jamani, nataka tumuombe Mungu kwa pamoja. Mimi nikiomba dua ninyi mnaitikia sawa eh? Mwenyezi Mungu tunakuomba juu ya ujio wa Saidi Ntibazonkiza, utuingizie nuru kwenye timu yetu, mjalie afunge kadri ya uwezo wake, na ujalie tuwe mabingwa. Hakika wewe Mwenyezi Mungu ndio mwingi wa baraka, ndio mwingi wa neema. Wajalie wadhamini wetu GSM, Taifa Gas, Anta Sport, maji ya afya, waendelee kuwa na sisi, na wadhamini wakuu waendelee kuwa na sisi birahmatika ya azizu ya ghafar. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya muthabbit alqulubi thabbit aqdamana ala dinika alislam. Mwenyezi Mungu, wewe ndio fundi wa kila kitu, muumba wa ardhi na mbingu. Jalie mwamba alete maana halisi ya ubingwa, alete maana halisi ya mabingwa wa kihistoria. Alikotoka asahau ya kule, aje aitumikia Yanga kwa moyo mmoja. Ajalie Saidi awe ni mmoja kati ya watu watakaokwenda kuipelekea Young Africans kwenda ligi ya mabingwa ya bara la Afrika. Nimeshamaliza. Samahani kidogo. Fanya kazi babu. Kwanza.